Mnafiki. Hapo zamani za kale, panya na binadamu waliishi katika eneo moja na nyumba moja. Kwa kipindi hicho, panya alifugwa kama wanyama wengine waishio nyumbani, kama ilivyokuwa leo watu wengine wanavyoishi na paka majumbani mwao. Ndivyo hivyo hivyo binadamu alivyoishi na panya. Basi binadamu aliendelea kuishi na panya kwa miongo mingi sana, mpaka panya akaweza kupata kizazi kikubwa cha watoto. Basi binadamu yeye shughuli zake zilikuwa ni za shamba. Kila siku aliamka asubuhi na kwenda katika shughuli zake za shamba, huku panya akibaki nyumbani kulinda nyumba. Basi siku moja ikatokea, binadamu naye akapata watoto. Kwa kuwa watoto wake walikuwa wachanga, hakupenda kwenda nao katika shughuli za shamba, bali aliwaacha nyumbani ili panya hawe anawachunga. Basi binadamu kila siku aliandaa chakula cha kutosha kwa ajili ya wanawe. Kisha alifungasha safari na kwenda kule shambani. Lakini kila mahara aliporejea, alikuta wanawe wamedhoofika sana, na kwa kuwa wanawe walikuwa wadogo, hawakuweza kuambia mama yao yale yanayowasibu. Basi binadamu alishangaa kila uchao watoto wake wanazidi kudhoofika kwa kuwa na afya mbovu. Lakini akaona si vyema kuendelea kukaa bila kuweza kupata suluhisho la nini kinatokea. Lakini kila alipomuuliza panya, panya alidai kwamba anawapa chakula cha kutosha. Siku moja binadamu akaandaa chakula kama ilivyokuwa ada. Kisha akaenda pembezoni mwa nyumba yake na kujibanza nyuma ya nyumba yake. Alikaa kwa masaa kidogo, kisha alisikia kama vyombo vinaanza kupigishana kwa kuonesha kwamba muda wa kula chakula sasa umewadia. Basi upesi upesi binadamu alifungua mlango kwa ghafla, naye alimkuta panya. Kumbe alikuwa amewazaa watoto wengi, amewaficha katika mashimo. Hivyo binadamu alipoenda shamba, wanawe walikuja na kula chakula kile chote. Hakika binadamu alihamaki sana kuona rafiki aliyomtegemea sana, naye ndio wa kwanza kwanza kumharibia familia yake. Basi binadamu alichukua mwiko ili amponde panya yule kichwa, naye panya huyo alikurupuka na watoto wake na kujificha katika mashimo yaliyokuwa marefu sana. Basi tokea siku hiyo binadamu aliacha kuishi na panya nyumbani kwake. Ndio maana hata leo panya hubaki tu kuvizia vizia kwa binadamu, lakini ni maadui waliokuwa wakubwa sana. Hivyo binadamu akiondoka na kuiacha nyumba ikiwa pweke, panya hujikurubisha na kutafuta chakula alichokiacha binadamu ili waweze kukila. Lakini binadamu tu akitokeza, panya wote hukurupuka na kuelekea katika maficho yao. Na hii ndiyo hadithi yetu ya leo ya Rafiki Mnafiki. Na hadithi yetu imekomea hapa. Hadithi hii imeletwa kwenu na Kim Swahili Channel na kusimuliwa na msimulizi nguli wa hadithi za Kiswahili, naye sio mwingine anaitwa Hakimu Shakur. Tukutane wakati mwingine. Je, ungependa kutazama video nyingine nzuri kama hizi? Kama jibu ni ndio, Hakikisha unabofya video yote iliyo mwisho wa kioo chako cha video.